Katika shule ya Damacrest huko Thogoto, kaunti ya Kiambu, jamii ya shule hiyo ilikuwa ikisherehekea matokeo ya mwanafunzi wao bora zaidi Andy Michael Munyiri, ambaye aliibuka kuwa mwanafunzi bora zaidi katika kiwango cha kitaifa baada ya kupata alama 440 kati ya alama zote 500. Mamake pia alifika shuleni humo pia kusherehekea mafanikio ya mwanawe.
I'm a believer. I prayed for it and I knew my son is going to perform well. However, I was not very sure that will be top one, but that's what we were praying for. So this is an answered prayer.
Nyumbani kwa kina Munyiri katika kaunti ya Nyeri ilikuwa mbwembwe na vigelegele, huku viongozi wa sehemu hiyo wakiungana na familia yake kusherehekea matokeo hayo. Mambo yalikuwa yayo hayo katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, huko Sean Michael Ndung'u wa shule ya Kitengela International School akisherehekea matokeo yao baada ya kupata alama 439.
All in all, it is nothing without discipline. Performance will get you to the top, but discipline will keep you there. Attitude also matters because it is your attitude that will... Your motto? My motto is, do not aspire to be the best in the world, only aspire to be the best version of yourself.
Kwa Flavian Onyango wa shule ya msingi ya wasichana ya St Teresa Chakol huko Teso Kusini, ambaye alipata alama sawa na Ndung'u na June Cheptoo wa shule ya Sangalo Central Academy, matokeo hayo yalikuwa ndoto iliyotimika.
Matokeo yanaweza kuja zaidi ya matarajio yako, kwa matarajio yako au chini ya matarajio yako. Kwa hivyo usife moyo. God has a purpose for everything.
Sherehe hizo zilishuhudiwa kote nchini huku watahiniwa bora zaidi kwenye mtihani huo wakisherehekea matokeo yao na watahiniwa wenzao na watu wa familia zao. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Ben Troy Njue.